Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Digital manager wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Privadinho ametia comment juu ya ushindi wa jana wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Of course, jana Simba waliibuka na ushindi mnono wa mabao 6-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo uliopigwa hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam, pale kwenye viwanja vya Benjamin Mkapa. Sasa kupitia ukurasa wa Twitter wa Privadinho ameamua kuweka komenti yake dhidi ya ushindi huo wa maasimu wao Simba Sports Club. Kupitia Twitter amechapisha ujumbe usomao hivi: wameshinda lakini hawana raha. Pacome hajafanya hayo dhidi ya Jwaneng, amefanya dhidi ya Al Ahly. Al Ahly amefungwa goli moja tu msimu huu na bao hilo ni la Zidane wa Afrika. Huu sio mchezaji bora Tanzania, ni mchezaji bora kwa sasa, ni mchezaji bora Afrika kwa sasa. Hayupo mchezaji mwenye rate kubwa kuzidi Pacome. Pacome hahitaji mauzauza kufanywa uwanjani ili afanye makubwa. Zidane wa Afrika amechezesha makirikiri Waarabu ambao wana thamani kubwa kuliko hata hela mliohuzia timu. Kafanya makubwa mbele ya Hussein Sheta aliyenunuliwa bilioni 15. Uzuri wakati anakandwa tano bala lake mliliona. Mnajitekenya na kucheka. Hivyo ndivyo alivyoandika Priva kupitia Twitter. Sasa kama ukifuatilia vizuri hapa ujumbe wa Privadinho, kuna mambo kadha wa kadha ambayo anayagusia humu ndani. Ni kwamba baada ya Simba kushinda, mjadala mkubwa sana mtandaoni umekuwa kati ya Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama. Nani mchezaji bora, nani mchezaji mwenye uwezo na nani mchezaji mwenye touch nzuri ya mpira? Sasa imekuwa ni swala ambalo watu wanabishana sana. Mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba wanavutana kweli mitandaoni, kila mmoja akimegea tonge wa kwake, ambao kuna wale wa Simba wanadai kwamba Clatous Chota Chama ndo mchezaji mzuri zaidi ya Pacome Zouzoua, lakini wengine wanasema Pacome ni bora zaidi ya Clatous Chota Chama. Sasa hapa Privadinho anajaribu kutueleza kwamba Pacome Zouzoua sio mchezaji bora Tanzania, ni mchezaji bora wa Afrika kwa sababu alifanya makubwa mbele ya National Al Ahly, sio Chama ambaye amefanya hayo mbele ya Jwaneng Galaxy. Sasa hiyo ni mivutano ambayo inaendelea mitandaoni na hivyo ndivyo alivyoandika Priva, digital manager wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Wewe una comment gani kati ya Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka? Nani bora kwako? Nani ambaye anaujua mpira? Nani anacheza mpira mzuri kwa sasa? Ni kuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu tuendelee kusogezeana habari mbalimbali za michezo na burudani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.